Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Sabra zimekuwa ni nyingi sana baada ya Sabra kuonekana sasa hivi ni mwanamke fulani hivi ambaye ana raha sana katika maisha yake.
Anaenjoy.
Raha sana, ana enjoy sana.
Mume ameshakuwa kwake peke yake.
Mume ameshakuwa kwake peke yake.
Queen Darleen tunamuona yuko Zanzibar kwenye mashow kule ya Zuchu. Kwa hiyo yani sasa hivi amerudi kwenye kazi, amerudi kwenye mziki kwa sababu Queen Darleen akarudi kwenye mziki kamua kuona mhurumia.
Nani Queen Darleen? Ameamua tu apige kazi, maskini wa Mungu.
Na yeye yuko happy yani kwa sababu yeye anasema kwamba kuachwa sio kitu cha ajabu wala kukaa kwenye ndoa sio kitu cha ajabu. Yani vyote ni yani, usishangae mimi eti leo sipo kwenye ndoa ukashangaa. Unashangaa nini? Kwa sababu mimi sio wa kwanza. Yani unakuta labda ni kizazi cha B huko watu washaga achana wengi kwenye ndoa. Watu wakubwa kina Bill Gates juzi wameachana, watu matajiri wanaachana kabisa kwenye ndoa, wanatoka kabisa, wana break up, ni mtu maisha yanaishia pale. Unaona? Kwa hiyo ni kawaida kabisa kuachana, wala mimi simshangai Queen Darleen kwamba si nimpe pole. Mimi nasema tu kwamba ni sehemu ya maisha. Unakwambia kwamba sometime Mungu anaweza amekuandikia njia yako, utapita hapo, utapita hivi, utapita kwa mwanaume huyu utatoka. Na wengine wanasema sometime kutoka kwenye sehemu fulani unaweza kuwa umeepuka mambo mengi, huwezi jua baadaye labda sababu yako anafikiria nini, kama ungeendelea kumkela, kumuita mume wangu peke yangu, mimi ndo sukari yake, si ni nini, hujui kwa sababu angekuwa kanachukia, kangefikia akachukua uamuzi gani. Kwa hiyo Mungu kutoa pale sometimes anakuwa na makusudi yake. Kwa hiyo usilaumu, nakwambia kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na usilaumu kwa sababu kwa nini Mungu mimi umenifanyia hiki? Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajua maisha yako, anafahamu, ana picha yako unapoelekea kwamba next step unapofikia pale kutakuwa na kitu fulani. Kwa hiyo nakutoa kupitia huku. Usilaumu kwamba yeye Mungu ametoa, nilikuwa na sehemu fulani, nilikuwa na enjoy maisha. Yeye ndo anajua. Kwa hiyo Queen Darleen mimi siwezi nikasema kwamba pole yake kama wameachana, lakini kama hawajaachana bado fresh tu, maisha endelee.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo kaiposti Sabra.
Asiyejua vibaya
Wala asiye na haya,
nakwambia utaweza,
hauna vishindo,
cheza
wache wenyewe ndani,
oh wazama na mkashefu, sio wewe peku peku,
nane unamzalia wanyama tajiri wa mifugo
au masikini wanyama, usome mparaba
kijeba huyo kijeba, sasa kijeba.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba we dada, wakati watu tuliokuwa tunakuombea dua kwamba we dada, katika watu tuliokuwa tunakuombea dua ili mume wako arudi, nami nilichangia, nilikuonea huruma sana, lakini sasa hivi unaniboa mno, tena unaniboa sana, najuta kwa dua zangu. Mbona umezidi kujishaua? Kama mume karudi ndio utulie sasa, useme alhamdulillah na sio mitandaoni kujibinua binua. Kumbuka wanaume hawachelewi. Wewe fikiria kipindi kile wenzako anakula raha, je, sasa hivi imekuwaje? Anasema shauri zako, usije kulia tena hapa, unakera sana mpaka unaboa tena, unaboa mno, unaboa kupitiliza. Kama anasema kwamba unaboa kupitiliza, hapana kwa kweli.
Kwamba yeye huyo dada ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuombea dua kwamba Mwenyezi Mungu naomba mrehemu mja wako, hiki kikombe kimwepuke.
Dua.
Lakini mwisho wa siku Sabra amekuja kuwa mswahili, lakini hana uswahili wowote, yeye si anaenjoy tu. Kwanza hapo yuko anasikiliza taarabu yake tu fresh kwenye ukumbi. Kwa hiyo watu wasivi kujisnap waache.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani mashauzi ana mashauzi bara mpaka anakela. Kwa sababu kwamba mimi mlisema kwamba mimi nikisema sijui kumwombea mume karudi, lakini dini sina ruhusu wawili kwamba lakini dini sina ruhusu wawili, anajisikitisha nini hapo? Na pili sijui hapa ana maana gani huyu jamani, ameandika ovyo ovyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu hapa? Naona comment hapa za watu ni nyingi. Kwa sababu kwamba nyie ndo mlimpa mimba jamani, ka mwacheni mtu wa watu bwana, aishi maisha yake kwa raha zake, Mungu ndo kampangia.
Vita vile kwamba Mungu ndo kampigania vita vile mwanadamu hasingeweza. Sabra tambaa mama, Mungu ni wako. Anasema kwamba Mungu wako kakukumbuka. Wanadamu wanataka kuabudiwa. Anasema kama wao ndo Mungu ka. Anasema wala Sabra kuwa na haja ya kulia mitandaoni, alifanya yake tu. Sasa hivi mnaanza kusema nyie ndo watu ambao mlimwombea dua.
Lakini kuna watu walikuwa wanaandika comment wanalia naye kipindi hicho
Wanasema kwamba tatizo lenu jamani, mmemjua Sabra juzi juzi tu, kabla hajafuta picha za zamani alikuwa anamposti sana mume wake tu. Alafu kwa nini asijiposti? Shida iko wapi? Asijiposti au mnatakaje nyie jamani? Anasema unajua maumivu kwamba unajua maumivu aliyopitia huyu dada wewe, kwamba wewe Queen kaenda mpaka kulala kwenye kitanda chake alichokuwa anakilalia. Anasema ndo ukewenza huo, ndio unasema hivyo kwamba nenda ukalale kwenye kitanda cha mwenzio, malipo ni ya baba duniani. Wacheni ajishaua, wacheni aji Snapchat, ili mradi tu havunji sheria ya nchi.
kwamba mwacheni enjoy. Kwa kosa kubwa wanakwambia Queen Darleen kwenda kulala kwenye kitanda
Mwacheni John. Alipitia mengi, shida nyingi, mpaka mwanamke mwenzie kwenda kulala kwenye kitanda chake mume wake.
mpaka mwanamke kwenye kitanda chake. Aliyempeleka nani? Sasa kosa liko wapi? Ndio maana wanakwambia kwamba Isiaka anasema kwamba wewe haitaki umjue mambo ya Queen Darleen. Achana Queen Darleen, wewe nijue mimi. Na wewe usitaki kujua mambo ya Sabra, nijue mimi. Kwa hiyo ndo yeye alikuwa na msimamo hiyo, na aliyempeleka kwenye kitanda kile tunalala hapa leo alikuwa ni mume wake, sio Queen Darleen.
Wanasema kwenda zako huko. Kwa hiyo wewe ulitaka abaki kwenye huzuni, ampe adui nafasi au? Anasema kamrejelea Isiaka, acheni atambe. Anasema kwamba mi mwenyewe nilimwombea sana tu na kufunga juu kwa ajili ya Sabra. Ila kwa hili vibe nazidi kumwombea zaidi awe na furaha ya kudumu.
Watu walifunga. Hivi ni kweli?
Uongo.
Watu wa Insta jamani, wanajifanyaga,
Unamkejeli Mungu.
lakini pia waga wapo. Mimi naamini kabisa kuna watu wa hivyo pia wapo kabisa, ni mtu anawiwa, anakuonea huruma mpaka sema kwamba da, katika maombi yangu nimweke na huyu. Ndio maana hadi kuna zile katibu wa jamii waga anachangisha, watu wanachangia, wanajitolea. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza kufanya msaada kwa kitu fulani, basi hata hiki kipindi analia huyu anateseka, kwa watu walikuwa wanalia naye, anasema dai la huyu anapitia wakati mgumu sana, wakaanza kumwombea. Inawezekana
Kwa sababu kwamba Queen kataka mwenyewe na ushamba wake daily ma interview, mara kumfuata mume hadi kazini. So yeye ndo alijitakia haya yote akidhani atawavuruga, kumbe imekula kwake.
umekuwa anamfuata hadi mume wake kazini, mume wangu twende.
Kazini. Mume wangu niruhusu kuongea, ila Sabra ila Queen alizidi.
Queen Darleen na mambo, niongee. Mume wangu niongee, uongee, ongea. Mume wangu kashaniruhusu, asante mume wangu. Naongea sasa. Jamani, mahaba gani hayo jamani?
Nifanye yote nimuuliza mpaka kuongea.
Hadi kuongea nilikuwa nauliza kwanza niongee, ninywe maji mume wangu kunywa. Kwa vitu kama vile mwisho wa siku aliniacha, tuliachana. Lakini huwezi jua, mimi nasema ya ndani ni siri za wawili.
Ya.
Maya maneno walinena wazee wa zamani
Ukiwa mshamba kuchapiwa ni masikini.
ni siri ya ndani.
Oh yangu.
Kwa hiyo maana hiyo ni siri inabaki Isiaka na mke wake, sisi hatuyajui ya ndani.
Asa kwamba kwani ya jamani anamtambia mtu sipo kwenye shughuli tena, kibao kata au hadi shughulini mnataka asiende. Nyo.
Mnaumia, kaache ka enjoy katoto ka watu.